Hello, our viewers. It is another Furahi day, and we are ready to have you on board. This is Couple's Will Show, where we write down our love will while we are alive. As we have said, we don't want our love story to be told when we are 6 feet under. And this can only be found on Wema TV, the voice of hope. And I am your host, Willie Kinyash. Tonight, we are doing a real story of a real separation within marriage. We are hosting a pastor, and we are not saying his name. Neither are we going to show his face. We want to tell a story of what people are going through in marriages. But you know what? This man have been married for the last 10 years. And this issue started 3 weeks. This is the time they're supposed to be in honeymoon. But this is when the trouble began. But he has hold on to his marriage. And that's why we always say, here on Couple's Will Show, we strongly believe that marriages work. He has not given up, and I know and I am sure that soon he is coming out of this and he is overcoming. Karibu sana.
Asante sana.
Tunashukuru kwa sababu ya kuitikia mwaliko wa kukuja hapa Wema TV. Hapa ni nyumbani. Tunasemanga ya kuwa tunaandika sijui will inaitwa nini na Kiswahili.
We will.
Will. Sijui inaitwa nini na Kiswahili.
Hata mimi sijui.
But tunasema tunaandika our will tukiwa uhai.
Aha.
Hatutaki mambo yetu ya mapenzi yapate kuambiwa wakati tumekufa ama wakati hatupo.
Mm, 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 mhm, mm, mm, mhm.
Tunataka tukiwa uhai yapate kuelezewa. So karibu sana kwa show ya siku ya leo, na tunafurahia sana.
Asante sana.
Sijui tuanzie wapi, maybe unaweza tusaidia. Tuanzie wapi?
Sasa tunaweza anzia tu mahali popote kwa sababu
Wacha nianzie na kuuliza umekuwa umeoa kwa muda gani sasa?
sasa nimeoa zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10. Kwa hivyo umekuwa katika ndoa zaidi ya miaka 10.
Mm, mm,
Na haya mambo tuliyokuwa tunaongea na wewe, I know tutakuwa tunaingia into details.
mhm, mm.
Unaweza sema yalianzia lini?
Tangu kuoana mpaka wa sasa. Mm, yes.
Yes. Haswa ni mambo gani haya ambayo umekuwa ukiyapitia?
Wacha niseme kitu moja, hata nje ya hii yangu niseme kuwa wanaume wengi wanapitia matatizo ambayo hawasemi, wamenyamaza kwa sababu hujui ukiongea watu watachukua aje, watasema nini huko nje.
Yes, watu wananyamaza tu. Ama watasema nini?
So unapata wanaume wengine wanapitia vita kali sana, sio ya kuchapwa na mikono, lakini wanapitia changamoto mingi, wanapitia vita mingi, na hasa wachungaji. Wale watu hawawezi ongea ile mambo wanapitia, kwa sababu huyu mwanaume ako na wasirika, ako na watu wamesimamia harusi, ako na watu wengi wanamwangalia. Kwa hivyo yeye akipitia uchungu ndani yake ama akiwa na shida hataongea, kwa sababu wale watu wako nyuma yake anawahofia sana, wasikuja wakajua ile mambo yeye anapitia, washindwe na huyu mtu ndiye anatuambianga hii, ndiye anatuambia hii, ndiye anatuambia ndoa ni kuvumilia, ndiye anatuambia nini.
Napitia.
Sasa unapata wanaume wengi hasa wenye wale wako kwa huduma wanakufa tu kwa sababu hawezi ongea, hawawezi sema mimi kwangu kumekuwa na shida, hawezi sema bibi yangu anafanya. Hata wanawake wenye wako kwa ndoa na wako kwa huduma, wengine wanapitia mambo ngumu na mazito sana ambayo hawezi sema kwa sababu ya kuogopa vile watu watachukua na vile watu watasema.
Mambo mazito. So haswa wewe ni mambo magani unaweza sema hii ndio nimekuwa nikipitia katika ndoa yangu?
Mimi nilioa nikiwa kijana mdogo tu, sikuwa na miaka mingi, na nilioa kama sasa zaidi ya miaka 10 imeisha. Na wakati nilioa nilikuwa tu natamani kuwa na ndoa mzuri, nilikuwa natamani kuwa na familia. Mimi ni mtu ambaye anatambua familia, hata kama mahali nilitoka katika familia ama ndoa ya wazazi wangu haikuwa straight sana. Mimi nilikuwa natamani sana nikuwe na ndoa yangu, nipate bibi, nipate watoto, nijenge boma, nione hapa nimefika, naweza sasa sema mimi ni mwanaume ama mimi ni mzee. Lakini wacha tuseme, kwa sababu wale watu tumeokoka na wale tumejua Mungu, tunasemaga shetani halali. Na hatuwezi sema, sisi hatusemi ati ni vile tu mambo imetokea hivyo. Tunajua shetani anapigana na watu wa Mungu. Tunajua kwamba vita ni mingi katika hii safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu kila siku tuamkapo sisi macho yetu tunatarajia ama matarajio yetu ni kufika kwa Mungu. So wakati unaona mambo inaenda mrama, tuseme hivyo, unaogopa dunia vile itasema, maana wewe ni muokofu, wewe uko kwa safari na unaangalia boma zingine sawa, watu hawajaokoka, unatamani, unaona hawa watu ni kama wamekaa vizuri, na nyinyi mmeokoka, boma yenu inaenda hivi hivi, sasa haiko sawa. So unatamani mambo ingine, unasema afadhali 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 boma ya ama ndoa ya wale watu hawajaokoka. Lakini kwa sababu wewe unatarajia na macho yako umeangalia mbali na unaangalia mbele, unakazana tu. So nilioa, tukakaa mwezi wa kwanza na vita ikakuwa mingi kutoka huo mwezi wa kwanza, kwa sababu siwezi sema ni nini iliendelea haswa, kwa sababu tulipooana tulifanya harusi na Tulifanya harusi ya kanisa na wakati huo bahari nilikuwa kazi nikafutwa.
Oh, mlifanya harusi ya kanisa.
So nilifanya harusi kama sina kazi. Ikakuwa kazi ni kuhustle hapa na pale. Na sasa ikafika mahali mnaenda hustling huko unachelewa. Na sasa bibi kwa matarajio yake labda hakuwa anafikiria bwana yake anaweza chelewa. Sasa siku moja nikaenda mahali tu kuhustle na niliporudi ilikuwa after wiki kama 3 kwa ndoa. Nikakuja na nikaknock mlango nikafunguliwa, lakini bibi alianza na matusi. Umekuwa umeenda umeanza kuenda kwa wale wanawake haukuwa ulikuwa na wao kama hatujaoana, sijui nini, mambo kama hayo. So kutoka hiyo ilikuwa usiku kitu saa 4 ya usiku, na akaenda akalala, kaniwekea chakula hapo baridi na akaenda akalala. Mimi kwa sababu sikuwa natarajia mambo kama hayo, na sijakuwa kwa ndoa, sijakuwa na hao watu ati unaambiwa ati wanawake ulikuwa na wao. So nikakasirika na mimi nikaenda nikalala bila chakula, nikaiacha hapo. Asubuhi naye bibi akaamka, ilikuwa siku ya Saturday, akafanya kazi zake za nyumba na hiyo chakula akawoma akaikula. Nami nikaamka
Umesema hii mambo yote inafanyika kama mmeoana kwa muda wa
Wa wiki 3 peke yake.
Wiki 3. Kwa hivyo hii ni kitu ilianzia tu venye tu. Hiyo wakati ndio tunasemanga watu wanafaa kuwa honeymoon.
Wakati wa honeymoon.
So mko honeymoon lakini mateso imeshaanza.
yetu ikakuwa ni Mateso na vita. Sasa si akaamka na akawarm hiyo chakula akakula na akaenda kazi zake za nyumba. Mimi kuamka sikuwa naenda mahali, nilikuwa nimesema leo siendi, nikae home. Nikakaa tu, ikafika jioni, bibi akatembelewa na watu walikuwa na yeye church yao, wakatembea, akakuja akawapikia chai. Mimi nimeshinda kwa nyumba, sijapikiwa chai, sijapewa kitu. Wao wakakuja wakapikiwa, wakakunywa, sikupewa. Nikanyamaza tu, wakaenda. Ilikuwa kitu saa 8 ya jioni, ya kitu saa 10 wakakuja wageni wengine pia, hawakuwa wamekuja kwa harusi, walikuwa wameleta zawadi na wao pia wakapikiwa chai wakakunywa, mimi sikupewa.
Wacha nikuulize, huu wakati wote wageni wanakuja, wanapoingia nyumbani, mke wako alikuwa anakutambulisha kwao, kuambia huu ndiye mume wangu ama kitu kama hiyo?
Hapana, alikuwa tu amenyamaza. Unajua sasa niko hapo, hakuna introduction inafanywa, wanakuja wanapikiwa chai, lakini wengine nilikuwa nawajua, so haikuwa bibi haikuwa na hiyo haja ya introduction, lakini mgeni anakuja anapewa chai kwako na upewi.
So uko hapo, wageni wamekuja, wako hapo, hakuna introduction inafanywa. Hakuna haihitaji introduction. Na wewe hupewi. Hawajiulizi mbona huyu mzee hapatiwi chai,
Unajua sasa, kwa sababu hutaki kufichua mambo ingine, wewe unavumilia tu, unakanyangia.
unakanyagia chini.
Alafu sasa hao wageni wa pili wakasindikizwa wakaenda. Ikafika kitu saa 11 jioni. Nikaona hapo nitakufa njaa. Nikaenda hapo kwa kaduka, nilikuwa na so 5 kwa mfuko. Nikanunua maziwa na mkate, nikakuja nikapika chai nikakunywa, nikaacha hiyo ingine hapo. So vile sasa bibi alirudi kitu saa 3 ya usiku. Kuuliza ulikuwa wapi, kaniambia yeye ni mtu mkubwa, nisimuulize maswali.
Wa.
Sasa ikabidi sasa tu ninyamaze. Mimi sio mtu wa vita kutoka kitambo, mimi sio mtu wa vita, hata nikiwa kijana mdogo sijawahi kuwa mtu wa vita. So ilibidi tu ninyamaze hapo. So tukalala, tukaamka asubuhi, kuuliza tena, kwani jana ulienda wapi? Ikakuwa tu sasa tempa imepanda, amepandisha tempa yake. Kufika masaa ya jioni jioni akatoka akaenda. Kuenda alienda akakaa 2 weeks.
Eh? Na haujui ameenda wapi na hajakwambia, na yeye umemtafuta kujua ameenda wapi
Akakaa 2 weeks. Sijui alienda wapi mimi. Hajaniambia ameenda wapi. Mimi nilijaribu kupiga simu hakushika.
kwa wiki 2.
So hizo wiki 2, after kitu wiki 3, wiki 2 nikapigiwa simu na friend ingine, friend yetu. Kaniambia bibi yako ako huku kwangu, so mtumie fare.
Huu ni rafiki yako, ni mwanamke ama ni mwanaume?
Alikuwa ni mwanamke pia, alikuwa amefanya harusi mbele yetu kidogo. So akaniambia tuma fare ndio bibi arudi nyumbani. Na mimi kwa sababu sikuwa na shida, I think hapana, sikutuma. Nilikaa tu nikamwambia sina pesa. Actually sikuwa na pesa kwa mfuko na simu yangu haikuwa na pesa. Ujue wakati huo sikuwa kazi, na sasa bibi ameenda amekaa wiki 2, na mimi nimeona hata hakuna haja ya kutoka kwenda, nakaa nyumbani, so sina pesa. Alijileta yeye mwenyewe. Sasa kukuja, maisha tu ikaendelea. Ikaendelea tu, sikuwa na hiyo haja ya kuuliza sana, kwa sababu mimi nimekwambia mimi sijui vita mingi ama kelele mingi.
Si mtu wa vita.
Nikatuliza na maisha ikaendelea hivyo. Tukakaa, tukapata mtoto mmoja, tukakaa, tukapata mtoto wa pili, tukakaa, tukapata mtoto wa tatu.
Yeah.
Na tu shida, mashida mingi hapo tu tunavumiliana. Unasema ndoa ni kuvumilia. Mtu akifanya vibaya unamvumilia, mnaongea, unamvumilia. Mpaka sasa hapo tuko.
Wow. Our viewers, hoping you're still following us. This is a sad story, and these are things that are happening in marriages, and people are dying out there and they are not coming out to say. And so I am hosting a pastor. He's a pastor. He has a church, and he's going through emotional abuse, and he's also going through what, as we discussed earlier, separation within marriage. So maybe you have joined us and you're wondering, why are these guys not showing the face of the visitor or the guest? We are not doing that because he don't want to be known. So that is why we are not showing his face, and we are not even mentioning his names, because we don't want to, or for him, he was not free watu wamjue ama watu wamuone, but ni vitu ambazo watu wanapitia katika ndoa, na this we called it as a special edition episode whereby we are dealing with things as they are. Hizi ni vitu ambazo watu wengi wanapitia katika pale ndoa, na ndiposa tumeleta huyu mtu tusikie zile vitu wanapitia. Hatuleti hapa ndo watu wajue kuna mashida kwa ndoa, but tunataka kujiuliza after hizi vitu zote ni nini tunaweza fanya ili tusijipate tumeingia katika kama hali hii ambayo huyu mtu wa Mungu ameingia ama amejipata katika hii hali. So sasa mmepata watoto wawili, watoto watatu, na hii mambo bado ikaendelea.
Bado ikaendelea.
Sasa nikuulize, wewe ni mchungaji. Sasa yeye wakati mnaenda kanisani, yeye anakuwa aje? Ana behave aje?
Hana shida, ana behave tu, ni mtu mzuri.
Anakuwa mtu mzuri.
Akipatana na watu ni mtu mzuri. Hata saa hii ukipatana na yeye hana shida. Hata kwambia kuna shida nyumbani, hapana. Hata tukipelekana hivi tukienda, wewe utaweza sema na huyo jamaa ako na familia mzuri, amebarikiwa.
Hauwezi jua. Amebarikiwa.
Lakini after kufunga milango ya ndani, hapo ndio inakuwaga shida. Unapata kuna ile mambo hamusikizani kwa mambo fulani wa fulani. Yeye anataka hii, wewe hutaki hii. Wewe unafanya hii, yeye hataki. So inakuwa mnafutana. Hakuna ile kitu ya kupata ati Biblia inasema wanaume wapende wake zao, nao wake wakuwe watu watiifu. Unapata hiyo submission hakuna.
Hakuna.
So inabidi wewe mwanaume kama mimi sasa, inanibidi mimi ndiye mtu wa kuhumble kila wakati, ndio ndoa isikue ya kufirishika ama kuisha, kwa sababu unajipata wewe na watoto unawapenda, unapenda ndoa yako, upendi kuseparate ama kuachana. Kuna ile kazi unafanyia Mungu, hutaki hiyo kazi iishe. Kuna vile society inakuchukua wewe ni mtu ambaye unafanya counseling za marriages na nini na nini. Sasa hutaki hiyo mambo yote na hiyo kazi unafanya ikuwe kazi ya kuisha. So unajifanya tu wewe una humble, ndio maisha iendelee.
Wacha nikuulize, kwa sababu umesema mambo pia ya kucancel watu wengine, and so unajaribu kuweka picha ambayo haiko.
Unaweka picha ambayo haiko kwa sababu unajua sasa tuseme kijana amekuja kwako, akiwaona mkienda kanisani mmepelekana hivi na mko na watoto na nini, ataona hiyo familia iko sawa. Sasa kijana amekuja ama msichana amekuapproach, nataka unisimamie harusi, ukuwe best couple wangu. Sometimes unaona huyo mtu huwezi kubreak roho yake kwa sababu amekutrust. Unajua mtu akikuja anataka ukuwe best couple wake, kuna kitu ameona ndani yako. So hutaki hiyo kitu ati uambie mtu sitaweza.
Kwa nini? Unajua, unaweza mwambia na umpatie sababu, mwambie, sio lazima umwambie yale mambo unapitia, but unaweza mwelezea maybe kuna mipango niko nazo so sitaweza, ndio usipate, because nafikiria sasa hii this is a couple ambao ni watu wadogo wanataka kuanzia familia. Wewe tayari uko na vitu ambazo una deal nazo kwako katika ndoa yako, kuna vitu ambazo haziendelei vile inafaa. So and I'm thinking unaweza tafuta sababu, sio lazima umwambie nitakataa kwa sababu ya hii, but unaweza tafuta tu kitu ndio usipate maybe kuna hii kitu unapitia upate unaweza itransfer kwa hii another couple.
Okay. Kuna vile mtu anaweza kuja wa kwanza ukatae, akuja wa pili ukatae. Sasa watu wanaenda wakisema na huyo jamaa hapendagi kusimamia watu. Sasa unajipata sometimes unasema tu ni sawa, unaitikia tu, hata sio ufurahisha watu, Unaitikia tu kwa sababu hata wewe ndani yako ungependa kukuwa tu mzazi.
So unaitikia tu ndio ufurahishe watu.
Kwa sababu hata ulizaliwa lazima ukuwe mzazi kwa watu wengine. Na kwa sababu watu wanakuona uko sawa na hutaki kujiexpose kwa watu, unakubali. Na mimi kuna kitu moja hiyo umesema ati usitransfer kwa watu. Mimi nimesimamia watu lakini sijaona wakiwa na shida kama yangu. Ndoa sio ile roho utatoa hapa upeleke mahali kwingine. Na watu waache kufichana, tuambiane ukweli. Unaweza simamia mtu ama unaweza fanyia mtu kitu, lakini sio lazima abebe roho yako ati mfuate. Sio lazima.
Sawa, wacha niulize hii swali. Katika ndoa yako hiyo miaka 10, kwa sababu kumekuwa na kuyumbayumba, kumekuwa na mashida hapa na pale, ni kitu gani hiyo moja unaweza sema hii alisema nikasikia imenimaliza, imenivunja moyo, aliniita hili jina ama alisema kitu fulani nikasikia nimeisha nguvu?
Ni mambo mingi. Unaweza kuwa umepitia mambo mingi. Kama kuna wakati nilienda job na nikaenda mbali, kurudi nyumbani jioni, akakataa kunifungulia. Na hiyo siku nililala nje. Na sio ati kuna kitu nilikuwa nimefanya. Nilienda kazi nikachelewa, na kwa sababu mahali tulikuwa mbali, mimi pia nafanyanga kazi.
Ukachelewa.
Kuna siwezi sema ati niko tu kwa ministry peke yake nafanya kazi. Naweza tumwa mahali, unaweza tumwa mahali, utumwe mahali mbali ambapo hutaweza kurudi. Sasa kurudi siku hii ingine anakataa kufungua. Na sio ati kwa sababu hukuwa umesema, ulikuwa umemwambia nimeenda job na naweza chelewa ama nikose kurudi.
Umesema.
So siku hiyo nikaenda nyumbani, nikabisha mlango, akakataa kufungua. Nikaweka mlango kwa mkono kwa mahali pa nini ka ile tunafungia, na nikapata kuna padlock ameweka kufuli. Nikamuuliza ni nini?
Hata atakuja mtaongeleshana.
Kwa dirisha. Ni nini?
Literally hataki kufungulia, hata sio ati ni kulala amelala hajisikii.
Hapana, ako hapo ana watch kitu. Sifungui. Kwa nini? Sifungui, rudi mahali ulikuwa.
Wow.
Sasa unajua hiyo siku nililala nje. Na nikalala nje na asubuhi nikarudi nikaenda kazi tu nikiwa mchafu. Na nikakaa. Kwanza nikaenda nikatumwa mahali kwingine nikakaa wiki ingine mzima. Sasa hapo inakubidi unanunua longi moja, mbili za mtumba na matisha tu unafaa. Kwa sababu mahali inafanya sio ofisi, kwa hakuna mtu anakufuatilia vile umefaa. Inabidi sasa unanunua nguo na uko nje.
Now, let me ask. Watoto wenyu sasa wanawaonanga aje?
So unajua sasa kwa watoto hiyo ndio unaona inakuwa shida. Kwa sababu wewe kama baba watoto wanakuangalia sana na wanataka kukua na a father figure. Mtu ambaye anasema hii na inatendwa na inafanywa. So hao watoto, wewe ukiwa mwanaume kwa hiyo hali ya ndoa, unajaribu tu uwalete karibu na wewe, ndio wafundishe hii mambo unapitia wewe, nyinyi hamtapitia. Unakuwa rafiki na hao watoto wako. Kwa sababu kuna wakati watoto, unajua watoto wakishakuwa wakubwa, kuna vile watakuja kuelewa mambo. Sasa unaangalia unasema hata bibi akifanya hii kuna shida. Mimi sitaki kusambaratisha ndoa. Nataka watoto wangu wakue wakiniona niko hapo, nikifanya kazi naleta, unalipa nyumba, unafanya kila kitu, unalipa school fees.
Kwa sababu unajua watoto bado wanaendelea wakikua na wao wanaenda wakielewa mambo. Kuna time itafika na wataelewa vile wewe mambo inakuwa. So hapo unajaribu tu kuwafanya friends. Wewe hauna shida na watoto, unakuwa rafiki yao.
So kwa zaidi ya miaka 10 ambayo umekuwa katika ndoa, mmekuwa mkiishi kama watu hawako pamoja.
Hiyo unaweza sema hamko pamoja, kwa sababu watu wako pamoja ni wale watu mnasema tutafanya hii, tutafanya hii, tutafanya hii, ama hakuna hii na hakuna. Sasa mnasikizana, mna plan mambo pamoja, mnapanga mambo yenu, mnapanga maisha yenu. Lakini kwa hiyo miaka unajipata sasa wewe unafanya ile kitu unaweza ya nyumbani, yeye akifanya ile atafanya, anafanya, lakini hakuna kuelewana ati ni hii tunafanya na ni hii tunafanya pamoja. Sasa hiyo ndio inakuwa changamoto, kwa sababu unaweza enda ukuje na mkate, pia yeye alikuwa amekuja na mkate. Unaweza enda ukuje na nyama na yeye alikuwa amekuja na nyama. Na sasa shida ile kubwa inakuanga kwa watu wengine ni ukijaribu kumuongelesha kitu, kwanza ukiona sasa hii ni makosa, ujaribu kusema hii, unapata huyo mtu hawezi akakusikiza. Ni kama kuna mambo alikuwa anatazamia ama alikuwa anataka kwa ndoa na hakuyapata. Ama unapata ni kama mtu alikuwa anaolewa kwa sababu watu wa rika yake wameolewa. So unajipata kwa hiyo changamoto.
Wacha nikuulize, katika hii miaka yote mshaijaribu kutafuta a third party ama counselor ama maybe kuongea na best couple? Mshaijaribu?
Tumejaribu, tulijaribu kuongea na best couples, tukaongea na wao sana mpaka wakachoka. Nilienda nikatafuta counselors, kuna marafiki counselors professional, tumejaribu, ni kama imeshindikana. Sasa mpaka mahali imefika tu unaona sasa hakuna kuongea tena, acha maisha isonge tu hivyo. Kama itafika wakati Mungu atabadilisha, itabadilika.
Katika mawazo yako ushaikaa hivi ukawaza ama tuachane na hii ndoa iishe, we break this marriage?
Unajipata tu, na sio ati ni once twice, ni karibu kila siku. Lakini unaangalia unasema hakuna haja ya kumaliza ndoa na bado watoto ni wachanga. Unajua sasa wanaume wengi sasa, nikiondoka pande yangu niingie kwa wanaume, kwa sababu usifikirie ati hivyo tunaongea ni mimi tu. Mimi nikikwambia hii wengine unaenda unajaribu kusema, anakupea stori ya kwake, unarudi tu kwako na unasema kwangu hakuna vita, vita iko kwa yule.
I know, I know. Hakuna shida.
Na wanaume wengi unasikia anavumilia kwa sababu anasema mimi wakati nilikuwa na watu wazazi wananilea, baba yangu alikuwa mtu wa vita, mama yangu alikuwa mtu wa vita, so hatukukua vizuri. Unapata sasa mtu anataka watoto wake wasipitie ile njia yeye alipitia, na kwa sababu wazazi wa hii miaka tuko sio kama wale mababa zetu. Baba zetu alikuwa anachapa mama na unasikia anaitana analetewa chakula. So walikuwa wanachapana, wanapigana na huko na maisha inaendelea. Lakini kwa sasa saa hii huwezi chapa bibi yako. Unaangalia tu, unaangalia mkono yako, unaona huyu ukigonga utaua, Utamaliza.
Utamaliza. Na hutaki kufanya hivyo.
Hutaki kufanya hivyo. Hutaki watoto wako wabaki, kwa sababu utaua bibi na utafungwa, ama uwe bwana na utafungwa.
Watoto watabaki hawana.
Watoto wamepotelea wapi? Na labda hata hawajui watu wenu. So unaangalia tu unasema wacha watoto wakue wakubwa kiasi, ati mahali unaweza nunulia mtoto simu umpatie, umwambie ukinihitaji nipigie. Utamwambia atajua mahali anaweza akakutoa wewe kama baba yake. Kwa hivyo Kuna watu wanataka tu kuachana. Hata mimi nimewahi fika mahali nataka tu nitoke niende tu, hata nisibebe nguo ama nibebe kitu ingine, nitoke tu niende nimuache. Hata nimewahi enda, tunaenda mpaka saa 5 ya usiku, nafikiria sasa hata nikienda nichukue room nilale, kweli niko na pesa kwa mfuko naweza lala mahali, lakini kesho nikirauka nitaambia watoto nililala wapi. Mama yao unaweza sema ni sawa, kwa sababu hata labda hamtaongea wiki mzima. So watoto watakuuliza, baba ulikuwa wapi jana huku kuja? Unaona wacha tu niende nyumbani, hata kama nitapata wamelala, wakiamka kama siendi mapema watanipata, nitawaambia nilichelewa. Kwa sababu siku hizi maisha hakuna vile kama wazazi wa kitambo hatukuwa tunaongelesha baba zetu, ati huwezi uliza baba yako ulikuwa wapi. Saa hii watoto wanataka kujua tena sana wasichana. Kama mimi msichana wangu huwa ananiuliza ulikuwa wapi dadi? Unashindwa huyu mtoto mtamwambia aje? Na kwa sababu kama wangu hawezi lala kaa sijaingia, na akilala atastuka tu, saa nitaingia utasikia ananiita dadi. Unajua kabisa huyo mtoto wako amelala sana. So unaona kuna watu utaharibia maisha ukiwaacha hivyo, hawana mlezi. Na ujue kama tuseme kijana, uko na kijana, kijana anatazamia wewe, msichana na yeye, unajua vijana wanataka kuiga mfano wa baba yake, na yeye msichana ni wale watu wanataka kupendwa.
Baba zao.
Na kama hautapenda mtoto wako akiwa mdogo, akikuwa miaka ya teenager ataenda kutafuta mtu wa kumpenda.
Kweli.
Na hapo ndio unapata wasichana wengi wanapata watoto wakiwa wadogo, wachanga tu. Ni mtoto wa miaka 12, 13 na amepachikwa mimba kwa sababu hakupata ile upendo ya baba.
Kweli.
Sasa unafumia unasema hata kama mimi yangu naona haiko sawa, kuna wale watu nilileta kwa hii dunia, hao watu hawana hatia, hawajui ile vita uko nayo na mama yao ama na baba yao, hawajui ile shida we unapitia. Ukiwaingiza hapo kwa hizo farakano zenu, hao watu wataumia tu bure. Na kwa sababu wewe kwa akili yako vizuri unajua hii ni generation nyingine na utaki ikue generation yenye haina mtu inaangalia, unavumilia tu.
Kwa hivyo utasema ndoa ni kuvumiliana.
Ndoa ni kuvumiliana, wacha niseme ndoa ni kuvumiliana. Lakini pia watu wanafaa, mtu akikaa peke yake, unajiita mkutano yako peke yako na roho yako, unajiuliza hivi nafanya ni vizuri? Kwa sababu mtu anakuvumilia na kuna mahali unafika unasema wacha hii roho ya huyu mtu nijaribu kuilinda, kwa sababu ananihitaji na pia mimi namhitaji. Hata ukisikia uko na shida ndani yako ama kukiwa na shida, unavumilia mtu alafu unaongea unasema hii na hii sitaki ama hii sipendi ufanye hivi. Lakini unapata watu wengi kama bibi yangu hawezi niambia kitu, hata nikikosea mimi saa zingine nakuaga ready kusikia vile anasema, hata nakuaga nimejitayarisha tuongee, lakini ye mwenyewe unapata hata akiwa na mambo zake hawezi kuambia. Na mimi nikiona makosa nimuulize, ndiye huyo amepanda huko juu, huwezi mfikia.
Kwa juu. Unaenda 10th floor, uko bado wewe uko ground floor.
Na wewe uko tu huko ground floor, huwezi mfikia. Unajaribu ashuke ashuke ashuke, muongee, hashuki.
Ashuki.
Sasa unashindwa, ni mambo, ni ndoa iko na shida, ni foundation, ni nini ama ni nini, unashindwa tu. Kama mimi huwa nashindwa.
Wow, pole sana. Hiyo ni mambo mazito, ni mambo magumu na ni mambo ambayo inatendeka katika ndoa mingi. Watu tu wanatembea pale barabarani, wanaonekana kama wako sawa, lakini wanaumia huko ndani. Sijui kama Sasa hivi mke wako anaweza itikia kwenda kuona kansela, mwende pamoja.
Hata tumewahi enda, anaenda, lakini ukifika hapo unapata mnaongea ni kama mtu hafungui roho kabisa, hataki umwambie. Unajua sasa, kama tuseme mimi na wewe sio ati ni watu tumekuwa tumekamilika, ati tuko perfect.
Yeah.
Mimi niko na makosa yangu mingi, kwa sababu mahali nilizaliwa, setup ya familia ya kwetu sio kama ya kwenu, na naweza kuwa na makosa, mimi naweza kuwa na makosa mingi, naweza kuwa nimefanya mambo zingine, hata mahali najiona mzuri, labda namkwasa huko.
Kweli.
Sasa nikimwambia tuongee ama tukienda kwa counselor, unapata yeye anakusukumia tu mzigo wote, makosa yote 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 yote, yeye hakuna kitu anaitikia.
Anakuletea makosa yote. Yeye hakuna kitu anaitikia.
Hata unapata ameenda kwa mchungaji, amemwambia yote yangu,
So yeye anasema yako tu mabaya.
yake tu yangu.
In fact, nakumbuka kuna wakati tukiongea na wewe off air, ulikuwa unanielezea kuna wakati mmoja alikufungia nje, alafu akapiga nduru, anasema ati unataka kumuua na amekufungia nje. Watu hata wakakuja wakakasirika kwa sababu wanashangaa wewe unasema unauawa na umefungia mtu nje.
Karibu aniue.
Au
Sasa hiyo ndio unasikia mtu anataka kujionyesha yeye ni mzuri, wewe ni mbaya. Kama siku hiyo nilikuwa nimeenda nikaenda na sio kitambo, ni tu juzi,
Ni juzi tu, ni huu mwaka.
ni hii mwaka tu, hata wakati wa kafyu ilikuwa mtu amekufungia tu nje, halafu anaanza kuita landlord ati unataka kumuua. Sasa mpaka landlord yeye mwenyewe akakuja akaangalia hapa akauliza, wewe unauliwa aje ukiwa ndani umejifungia? Na mimi naambia landlord, mimi nimekuja tu saa hii, hata nimejaribu tu kunock mlango, amekataa kufungua, na sasa nimeanza kusema nataka kumuua.
Akakataa kufungua.
Hata landlord akamuuliza, anapiga duru, watu wamekuja hapo. Na ujue watu wakisikia unataka kuua bibi, hata wewe kuuliwa ni haraka sana. Hata landlord alikuwa anasema huyu amejifungia ndani na mzee amekuja saa hii. So watu wakatawanyika wakaenda. Saa unapata yeye anajiona yeye ndiye mzuri, hana makosa, wewe ndiye uko na makosa yote.
Makosa.
Na wewe mwenyewe ukitaka kusema yale mambo anakupitishia. Hata mkienda kwa wachungaji, wachungaji wanakuona tu wewe ndiye mbaya. Sijui saa zingine wanawake, na ni wengi, wako na ile ulimi ile wanajua kuconvince, na pia wako na ile ulimi inaitagwa charming, a charming tongue.
Kuna power ya kuconvince. Charming tongue, yeah.
Ati anaweza kuja kwambia na atoe roho yake akulilie wewe na alie machozi. Hata tukiachana naona huyo jamaa ni saitani.
Huyo jamaa ni mbaya.
Huyo mwanaume huyo hata hakuna saitani, ni yeye.
Kuna mtu hapo.
Hata unaweza fikiria hakuna saitani, saitani hakufukuzwa mbinguni, ni wewe, mimi ndiye saitani mwenyewe, kulingana na ile mambo amepeana na amepea watu na ameongea.
Ni ndiye huyu sasa. Ameambiwa.
Sasa unajipata hata watu wanakuondokea, unajipata hata hauna marafiki. Watu wengine walikuheshimu kitambo, siku hizi hawakuheshimu kwa sababu wameambiwa ubaya wako wote. Hata ukimuona, hata ukimsikia anafanya anafanya anafanya, lakini ukikuja pande yake useme yale anafanyanga yeye mwenyewe na aitwe hapo, atakana yote, na hata anaweza kuacha, anaweza waacha kwa meza na anaenda.
Yeah.
Kuna siku alitufanya hivyo na jamaa mwingine, aliacha kama ametubangia mlango na akaenda.
Wow.
So kuna changamoto mingi sana kwa marriages zingine. Unapata mnaishi na mtu, mnapendana siku mbili, siku nne hamko pamoja. Sasa mpaka unashindwa ni nini inaendelea kwa ndoa, na ni ndoa mingi. Hata wachana, mimi mwenyewe nimepatana na wanaume wengi wanasema hivyo. Tuseme sisi ni waokofu, wokovu wetu Hautatukubalisha kwenda kwa club ati kukunywa na huko ati utoe stress. Wokovu yako haitakukubalisha kuweka msichana wa kando, ukuwe na mpango wa kando, kwa sababu unajiongelesha ndani yako, unajua wewe umeokoka. Kuna mambo uliacha wakati uliokoka na ukasema hii sitafanya. Unajifanya sasa sisi wanaume ambao tumeokoka tunapitia changamoto mingi, kwa sababu kuna wale hawajaokoka, unaenda unapitia, anakuambia mimi huyo hata simkumbukagi nikitoka kwa nyumba, kuna mahali naingia, kuna mahali naingia nakula nyama na wanaume na tunakunywa chupa moja mbili, nikienda nyumbani nimesahau hayo, ama kuna mahali niko na mpango wa kando. Lakini wewe mwanaume umeokoka, hauwezi fanya hayo yote. So unajipata sometimes uko peke yako, uko very lonely, una feel, unajua we ni mtu. Saa zingine una feel nataka kukuwa na mtu na friend, mtu opposite sex, mtu mnaweza share na yeye. Una feel unaweza taka tu wacha kitu ingine, mtu wa kuhug. Unajua wanaume tunapenda kuhagiwa sana, napenda na unajipata sasa mimi ukienda kuhagi mtu na huko utamhagi siku mbili tatu, halafu mtaanza kuingiana ndani, hiyo roho sitafurutana na utajipata umeenda umetoka kwa njia za Mungu, unajipata tu uko lonely, uko peke yako.
Wow. Pole sana na ni asante sana kwa kukuja na kufungua roho yako na kuongea kile ambacho kiko ndani. Maybe kama mchungaji na umesema pia ilhali unapitia haya mambo yote magumu, you still there is God who can give you another chance. And maybe kuna mtu amesikiliza hadithi yako na anasema hata mimi niko hapo ninapitia hayo mambo, kwa sababu tumesema ni watu wengi wanapitia haya mambo, ni vile tu wananyamaza. You know, from where I come from, we have a proverb that says watu wanatoshanishwa na nguo huko barabarani. Ukiona mtu amedunga suti, amedunga kispoti hapo na ki jeans, unaona huo msee kama kila kitu iko sawa, but ukienda pale nyumbani mambo hayako sawa.
Hayako sawa.
One word that you can give hope to that man ambaye anasema mimi I've given up this family, naachana nayo.
Imeisha. Unajua Biblia inatuambia ndoa ilianzishwa na Mungu. Mungu ndiye mwasilizi wa ndoa, na kwa wokovu tunasema tutafika mbinguni kwa sababu ya kuvumilia, na tunajua mwenye vita ni nani. Mwenye vita ni shetani. So mimi ningetaka niambie mwenye wewe mwanaume uko kwa changamoto za ndoa ya kwamba kuvumilia pia ni kitu ya maana na ni kitu muhimu sana. Usikufe moyo, usiachilie familia. Kuna watoto umezaa, na hao watoto umezaa wanakuangalia wewe kama anaitagwa aje, kama role model wao.
Role model.
So mtoto akiona umeondokea na umeenda, hata yeye mwenyewe hope yake itaisha. Na hope haiko tu kwa marriage. Unaweza kuwa na marriage haiwaki vizuri, lakini kuna mambo ingine Mungu anakubariki nayo. Kwa usiachilie ama usiache. Kuna kitu mzuri kwa mbele yako. So mimi ningewaambia tu watu wavumilie na wavumiliane pia, na watu wafungue roho. Ukiona kuna makosa umekosewa, wacha kukua mtu wa vita, wacha kukua mambo mingi. Afadhali kuongea. Ongea na bwanako, ongea na bibi yako, alafu mtasolve hiyo maneno, kwa sababu ndoa ni kuongea na ukitaka muende vizuri, wacha kukua juu kila wakati.
Kweli.
Kuna mwimbaji wa Kikuyu alikuwa amesema muthuri angĩũka igũrũ, mũtumia oke igũrũ, no ũngĩhoreria ũngĩ.
Tumia wakaigua. Hatiri.
So watu wacheni kukua juu. Ukiona mtu amepanda juu sana, wewe tulia. Na wewe ukipanda juu after sometimes jaribu ushuke ndio muweze kuongea, kwa sababu kama hamtaongea pia ndoa haitasimama.
Kweli.
Yep.
Kwa hivyo watu wavumiliane, watu waheshimiane, Na kukuwe na upendo.
Watu wavumiliane, watu waheshimiane.
Na kama kuna kitu, kama unasikia umekosewa, upate kuongea hiyo kitu.
Na kukuwe na upendo.
Usiifungie na usinyamaze, kwa sababu hiyo ndio inakuja sasa inamaliza.
Hiyo ndio inaleta shida huko ndani.
Yes, that has been real. That was a real story. And I believe you have heard it for yourself. And this is what people are going through in their marriages. But this story, again, it reminds us that we can hold on. This man has been in this marriage for 10 years, but still, he's still holding on. And so if you're out there and you're going through troubles here and there, we are here to tell you that there is hope. And as you have said, as you are winding up, you have said that he believes that one day he is coming out of all those struggles. As we have always said here on Couples Will Show, we strongly believe that marriages work. And so as we wind up, I want to wind up with the Word of God, and I want to read Proverbs 24, verse 3. The Bible says, through wisdom, a house is built. By understanding, it is established. And so in that marriage, all you need is wisdom so that you can know how to handle your partner when issues of life arise, when issues in your marriage arise. You need to have this wisdom because the Bible is saying that through wisdom, a house is built. By understanding is established. And so wisdom is not enough. You also need to have understanding. Do you understand your partner? You need to understand your partner because through understanding, your marriage will be established. And after listening to that story, we are going to bring a family therapist coming Friday. And so make sure you tune in. We'll be having a family therapist who will tell us when such issues arise in your family, what are you supposed to do? And so all is not lost. Hope is not lost. We are going to have this woman who is a family therapist, and she'll be able to handle that issue as we continue building our marriages. And that is it. We come to the end of our show, and I know tomorrow we are celebrating Jamhuri Day, and I want to wish you a happy Jamhuri Day. And again, we are counting days to go to Christmas, and I want to wish you Merry Christmas early in advance. Thank you very much for always tuning in. Thank you for your time. We appreciate you. And for now, it is a good night. Have a blessed night. May the Lord watch over you. May the Lord bless your marriage. Goodbye to you next week.
Wema TV, the voice of hope.